Bana, yes, na kwa wazi guys, hapa ni Beyond Vision TV, uko nami Dogo Janja Pro aka Mtumbadi, au sio bana? Pana mleza Musa nyuma kamera, na hapa tupo na mtumishi Majaliwa ambaye utakwenda kumsikia kwa majina peke yake, ambaye ataongea peke yake. Let's go guys, au sio? Brother, vipi?
Namshukuru Mungu.
Salama lakini?
Ya guda guda, labda wewe tu.
Mimi niko poa. Labda tungependa kujua kwa majina unaitwa nani kwa siku hizi?
Mimi kwa majina langu naitwa Mtumishi Majaliwa.
Ya guys, mafans wa Beyond Vision TV anaitwa Mtumishi Majaliwa, au sio? Labda tumsikilizie moja mbili tatu ambayo tunapenda mastori hapa, au sio? Labda tungependa kujua maendeleo ya kazi zako sasa hivi, kazi inaendeleaje labda?
Ah, ipo shwari tu. Mungu anabariki.
Ya, lakini vile vile mtumishi Majaliwa, inasemekana kwamba kipindi cha hapo nyuma watu wengi sana walikuwa waamini kwamba wewe umeokoka serious kweli, walihisi ni utani, lakini kutokana na interview ambayo ulifanya pale kwenye media fulani, surprise kwa binti moja fulani hivi, waliamini kabisa kutokana na kauli ambazo uliongea pale siku ile kwenye interview. Sasa tungependa kujua kile ambacho ulikwenda kuongea siku ile kwenye interview, labda mafans wa Beyond Vision TV wangependa kujua, maana mafans wengi sana wameamini kwamba mtumishi Majaliwa kweli ameokoka. Labda tungependa kujua ulitumia kauli gani ya kuconvince watu wengi waamini kwamba mtumishi Majaliwa kweli ameokoka. Tungependa kujua hizo kauli labda.
Ya, unajua bro, kauli ambayo mimi nilikuwa nikitoa ni kauli ambayo inavuviwa, maana mimi kwa akili yangu au mwanadamu hakuna kauli yote ambayo naweza nikatoa ya kumshawishi mtu aokoke, lakini bali ni Mungu ndani yangu ndio anatumia kauli ya kumshawishi Mungu, maana maandiko nakwambia kuwa hakuna ajaye kwa Baba bila hakuna ajaye kwangu bila kuvutwa na Baba. Ndio maandiko yanavyoongea. Kwa mimi tu nimeokoka bro, unajua kwenye maisha kuishi ni kupenda kwa mtu.
Yeah.
Kuishi, namna ya kuishi ni kupenda kwako. Ukitaka uwa dunia utakuwa na wokovu unapokujia, ukitaka kubadilika. Ingekuwa mimi nimeokoka la kubuni au ilikuwa ni la chichi, ningeokoka tu baada ya wiki kama mbili tatu vikitrendi, ameokoka ameokoka, watu akiniongelea na narudi tena kwa vile vitu vyangu, lakini hadi hivi nimeshakuwa na miezi ya kutosha, niko kwenye wokovu.
Yeah.
Ina maana mimi nimeokoka bro, na namtumikia Mungu wangu, na kuna wanaojua wanajua kweli na navyohangaika mtaani, nashinda mtaani, jua kali linanipiga kwa kuwapatia watu injili, na nakuwa na tabia, nakuwa na nani, na hubiri neno la Mungu, kwa maana ndio kitu ambacho Mungu alinitia. Kwa ni village nyingi Mabunagana mawapi MED kule, vijana wakubwa wanajua hilo na wanajua fulani kweli anakuwa anahubiri injili, huyu dogo kweli amebadilika. Wengi wanashuhudia na Mungu anaabudiwa kupitia yale ambayo anakwenda kuyafanya, maana inakuwa ni mshangao kwa watu na watu wanakuwa wanaongea kweli Mungu yupo. Yeah.
Ya, lakini vile vile mtumishi, inasemekana kwamba kwenye upande wa True Music bana, True Music Forum amemchukua msanii ambaye anakukopi kila kitu alafu anakufanana, lakini kwenye interview ile ilikataga sijui kwamba wasikulinganisha na msanii wote ambaye anafanya Bongo Flava. Labda huyo mtu ulimuonaje ndani yake yukoje, labda hadi useme tu kwamba hautaki kulinganisha na msanii ambaye anafanya Bongo Flava, labda ulimuona yukoje ndani mwake labda?
Unajua kwenye maisha Mungu aliumba wanadamu, kila mwanadamu na umbile yake tofauti na mwingine. Kwa kumkopi mtu kiundani vile vile ni vigumu. Na ingekuwa yule dogo ambaye amechukua na nikopi kiundani vile vile, labda ningekuwa nafanya makubwa kama mimi na kwa kundi kama ile kundi ingekuwa tena nimeinuka. Lakini dogo tu ni wa kawaida, na kitu ambacho mimi nilichukiaka ni ile kuingia kwenye mienendo yangu, miondoko yangu, afu kuna audio ambayo niliwahi kutoa kipindi kile kule, yeye akaenda kushoot, afu ni mtu ambaye anataka kuwa ananifanana kidogo. Bro, kile kitu kiliniumaka, ni kama anichafulia mimi jina. Kwa hiyo kama ni mtu wa ulimwengu, mimi nilipambania kipindi ningali kwenye ulimwengu, nilipambania mimi mwenyewe nikajitafutia jina langu. Kwa hiyo mwingine kama ni shupavu kule kwa ikubia ya ulimwengu, ajipambania atafute jina lake kwa yeye, hapana kutafuta jina lake kama kwa mimi. Kwa hiyo ndo kitu naweza nikaongea, lakini yote na yote tu wamjue Mungu na wamrudie Mungu, maana ni njia ambayo inaonekana, ile njia ya kule inaonekana kama ni njia ambayo iko poa machoni kwa mtu, lakini ni njia tu ya udanganyifu bro. Mimi nakubali kushuka kiwango, kuchakaa na ubiri injili, watu wananishangaa mtaani kwa mtaa, jua linanipiga na shinda niko nahubiri injili, watu wanashuhudia hiki kitu kweli naongea ni ukweli mbele macho ya Mungu. Lakini mimi kama mwanadamu kufanya yale mambo nilikuwa nikiyafanya ni kitu cha kuamua hata leo tena naacha tu ya wokovu na naingia vile. Lakini nakia kugundua hapana, bora nikufe bila hela lakini nione ufalme wa mbingu kuliko kufa na hela nyingi umaarufu wote bila kuwa na Mungu ndani yangu. Hamna kitu. Bora kwa nimtafute Mungu afu yeye mwenyewe atanishushia umaarufu, ataniheshimisha. Maana hata leo hivi nakuwa napewa heshima. Nakuwa naitwa mtu, naitwa mpaka unafika tu unaitwa mtumishi. Unakuwa nafika tu unaambiwa mtu, unapigiwa mtumishi niombee. Hii inakuwa ni heshima kubwa, unakuwa unaonekana wewe ni mtu wa kuwasaidia watu. Unakuwa unaonekana mtu ndani ya watu. Kwa na kuwapatia watu habari njema iletayo wokovu ni kitu cha muhimu ambacho Mungu amenifanyia ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo mimi hapa najiona nipo imara kweli.
Yeah.
Na napenda hivi ambavyo Mungu ameniweka.
Na akinichukua every time akinichukua hakuna shida, lakini anichukue niko mikono yake, ndio kitu huwa namuomba kila leo. Anichukue niko kwenye mikono yake, nisiwe kwenye mikono ya mnyang'anyi. Maana kwenye mikono ya mnyang'anyi kuna jehanamu ya moto kule. Ile jehanamu ya moto ipo very, yani very good, na ile ndio inanifanya mimi ni nani. Na ndio inanifanya mimi nifanye injili na nikae kwenye mienendo ya Mungu. Kwa jua mimi kabla sijaokoka mimi niliwahi kuoneshwa kidogo kama maono kidogo ya namna dunia itakavyoangamia. Lakini ndio kitu ambacho kinanifanya mimi niogope. Niogope, yani niogope tena kurudi. Kwa hiyo ndio hivyo bro, nani mfalme Mhubiri anakuambia kwenye kitabu cha Mhubiri anakuambia ubatili, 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 mambo yote ni ubatili. Alifanya kila kitu kuridhisha nafsi yake, alifanya kila kitu, alikuwa na wake wengi, mwenye mali mingi nini. Lakini bila kuwa na Mungu, alikuwa na Mungu ndani yake, aliona yote ni ubatili, ni ubatili. Paulo anataka kuambia kuwa vitu vyake vyote ambavyo vilikuwa vya muhimu kwake kipindi bado hajamjua Mungu, alivifananisha kuwa kama mavi ili ampate nani? Ampate Mungu. Kwa hiyo na mimi vitu vyangu ambavyo vilikuwa vya muhimu kwangu vya kidunia naviona kama mende, kile kidudu cha chooni kile, ili nimpate Mungu wangu.
Asante sana. Labda tungependa kujua ambacho kipo in trending pale Facebook bana. Mashabiki ambao walikuwa wanakushabikia kipindi bado upo unafanya Bongo Flava wanadai, wanasema eti kwamba sio kweli, japokuwa ameokoka kweli, lakini wanaamini kwamba ipo siku tu utarudi kwenye game la Bongo Flava. Sasa wewe kama mtumishi Majaliwa unaweza kusemaje? Utarudi laga kweli au ndo kwanza imeisha kabisa? Maana mashabiki zako bana wanadai kwamba hapana, kiongozi mtumishi Majaliwa lazima ipo siku tu atarudi pale kwenye kundi ya True Music. Labda unaweza kujibuje kama wewe?
Right. Ingekuwa ni kurudi kwa Bongo Flava nitarudi. Mimi ningekuwa tayari nimesharudi, maana nilipookoka vishawishi vilikuwa vingi bro. Vilikuwa vingi, nilikuwa nikipewa hela rudi tena nini tukae pamoja nini, vitu vya mingi. Vishawishi vilikuwa vingi. Lakini imagine unaangalia wenzako wanang'aa, wanatembea, wanavimba na mafashion nini, wewe unakuona chakaa tu. Lakini ile moyo wa kujimiliki ni kitu ambacho namshukuru Mungu alinipatia ndani yangu. Maana ningekuwa niko tu na mawimbi ya wokovu yanaje kaka, ningerudi. Ningerudi tena vitu vya kidunia. Kwa hiyo mimi kweli watu ambao wananitegemea tena kurudi kwa Bongo Flava ni kitu kigumu, na mimi kurudi kwa Bongo Flava ni vigumu. Maana watu waimbaji wengi wa Bongo Flava wananihitaji mbona kufanya nao collaboration. Wanahitaji hata kiki kidogo tu onekane kwa na mimi. Lakini ni kitu ambacho naogopa mimi, naogopa nitafaidika nini tena nikirudi kule kwa vile vyao. Alafu Biblia inakwambia kuwa mtu akishaonja kipawa cha mbinguni, alafu tena akiwa amerudi, huyo ana ole nyingi, ana moto mwingi kushinda yule mtu ambaye alikufa bila kuwa anajua neno la Mungu. Kwa hiyo natakiwa ning'ang'anie wokovu, ning'ang'anie wokovu japokuwa tuko kwenye mili ambayo ni mili ya, yani mili tu ambayo ilikuwa imeshalaaniwa na ni mili ya laana. Ila mtu wangu ndani amekombolewa. Kwa hiyo inatakiwa vishawishi vya mwili vipo vingi, lakini natakiwa ninamuomba Mungu wangu rehema kila muda, na ninaomba Mungu wangu anijalie mwisho mwema, maana ile mwisho ndio kitu kama hicho naomba. Lakini kurudi tena kwa Bongo Flava ni kitu kigumu bro. Mimi hapa ni mtu wa kupeleka injili, ndio kitu ambacho kilinilitiwa kuhubiri injili, habari njema iletayo wokovu, ndio kitu ambacho mimi nilitiwa hapo. Kwa mimi kuna vya Bongo Flava ndiye nikalie Bongo Flava tena nikuimbie na kwa ni vigumu. Imagine hata Bongo mimi wimbo ambao nilimbaka mimi. Yaani kila wimbo ambao nilimbaka hata kwenye flash haupo tena. Vya kidunia vile vinyimbo nilikuwa nikimbia vya kidunia. Hata kwenye flash ya vipo. Inakuwa niimba vitu kwa utukufu wa Mungu. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Ya, lakini vile vile mtumishi Majaliwa tumepitia kwa mtandao wa Facebook ya YouTube. Ya, tumesikia tu kwamba na tumeona na macho yetu kwamba siku hizi unafanya gospel.
Yeah.
Sasa labda mafans wa Beyond Vision TV ningependa kujua pale YouTube inapatikana kwa majina gani, pia mafans ambao hawaelewi kwamba siku hizi mtumishi Majaliwa anafanya wimbo wa gospel, labda wangependa kufuatilia, labda wapate kwa majina yanaitwa nani pale YouTube.
Yeah. Kila tukio yangu na matukio, kuna tukio pia ambayo nimeshaweka kule mtandaoni, kuna nafanyia tu injili ipo kule, lakini waandike Mtumishi Majaliwa watapata. Nipo na kidari hivi ina wafuatiliaji 100 kama na 12 hivi ndio watapata ile channel yangu. Kule mahubiri ambayo niko nahubiri injili, nyimbo ambayo niko natoa zote niko naviweka kule. Kwa hiyo wakiona wengine watumishi Majaliwa, wengine watumishi Majaliwa, wale ni wengine. Lakini OG ni mimi ambaye niko na kidari hivi, navalia nguo rangi ya udongo, na pia wafuatiliaji wangu bado ngali 100 kama 11 hivi, ngali kwenye mamia.
Ya, labda tungependa kujua kitu ambacho tunaweza kuwashauri wale ambao wanachezea sana vibaya, hasa kwenye upande wa wanawake ambao wanafanya Bongo Flava, anakuta kwenye video anavaa vishoti pensi, nguo za kifupi ambazo hata mzazi anaweza kaona na akasema hapana, hizi nguo kweli hazimstiri mwanangu kuvaa hivi. Pia kwenye upande wa wanaume pia ni hivyo hivyo. Mwanaume anarekodi wimbo na yupo kwenye bukta. Sasa labda wewe mtumishi Majaliwa unaweza kuwashauri kitu gani wewe kama wewe?
Nimesha kuwashauri bro, kila kitu hapa chini ya jua kipo. Na kama ni kuvaa vimini, vinini, kuvaa vimakaboka, kuvaa manguo ya ajabu, kuvuta bangi, kukunywa pombe. Hadi unavua, unakunywa pombe unavua nguo kwenye watu, ni maisha au maisha.
Kama kwenye kundi ile, kundi yetu ile ilikuwa na walevi, mimi nilikuwa namba moja bwana.
Yeah.
Ilikuwa na wahuni, mimi nilikuwa namba moja. Ilikuwa na watu wa kiburi, nilikuwa namba moja tena vile vile.
Yeah.
Lakini kila kitu kinabadilika, na ambaye anatakiwa kubadilisha maisha yake mwenyewe ni wewe mwanadamu. Hivi maji ni mpaka tu mimi nikubali tu kuenda tu umaarufu wangu wote nikubali tu uishe. Hapa kwa ndo mimi niko na nina kiki.
Yeah.
Kwa wanafanya ni kiki watu wa dunia. Hapa na kiki naweza nikaingia hata kwenye nenda fanya ngoma ya kidunia hivi naweza katembea na tena watu wakaja kuifuatilia kwa haraka. Lakini nimekataa yale yote, nivume nifanye nini, hakuna kitu. Bora niwe na Mungu. Na kitu cha muhimu cha kuambia ni kwamba mtavaa kila kitu, utavaa kila kitu, utakula, utatembea mapari, mawapi na wapi utafika. Lakini ujue baba, kwa mwili kuachana roho yako itakuwepo tu. Kwenye kitabu cha Mhubiri 12 nakwambia nayo mavumbi uirudia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho irudia kwa Mungu aliyeitoa. Ndio maandiko anakuambia 12 pale Mhubiri ukishuka chini huko. Sasa hii mavumbi ni nini? Mavumbi ni huyu mwanadamu, hii mwili ambayo tumeivaa itarudi kwenye nchi.
Yeah.
Na itakaporudi kwenye nchi, roho inaenda kwa Mungu aliyeitoa. Sasa hii roho yako inaenda kwa Mungu aliyetoa. Mungu ni mtakatifu. Roho imekuwa ilikuwa inafanya vitu vichafu, ilitishwa na mwili kafanya vitu vichafu. Kwa Mungu inatoboa. Jehanamu ya moto.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi Biblia tena nakwambia kuwa linda moyo wako, maana huko ndiko kutokako chemchemu. Kwa hiyo bro, mimi hapa nalinda moyo wangu, nalinda Ukristo, nalinda wokovu wangu, maana wokovu ni neema, lakini kwenda mbinguni kwa nguvu.
Yeah.
Toka kipindi cha Yohana pale ufalme wa mbingu unapatikana kwa nguvu, kwa nguvu. Kwa mbinguni tunaenda kwa nguvu. Kwa hiyo nikilegea nikilele mama hivi, maana mimi napigwa kombora nyingi bro, na natafutwa chini juu na wapi. Kwa mimi nikikaa vibaya na Mungu nitapigwa moja yangu kombora baadaye pale RIP makaburini. Makaburini nimekufa kwa njia gani? Njia ambayo nilikuwa niko kombo na Mungu. Jehanamu ya moto nilikuwa nishajua kweli. Mimi nawekewa moto maradufu kushinda yule ambaye alikufa hajajua kweli.
Yeah.
Kwa hiyo mimi cha kuwashauri tu ni verite, jehanamu ya moto ipo bro. Na warudie toba.
Yeah.
Petro ya pili nakwambia kwa Mungu hakawii kutimiza ahadi yake, bali anangojea watu wote wafanye nini? Warudie toba.
Yeah.
Kwa hiyo watu warudie toba bro, warudie toba. Ili mwana wa Adamu atakapokuja awachukue. Maana hivi mwana wa Adamu hayupo Goligota, bado yupo Goligota anatundikwa, damu bado inangala mwagika. Kipindi anatoka pale Goligota pale, akipanda kwenye kiti cha ufalme, na hapo ndipo ni shetani, ni hakutakuwa umaarufu, hakutakuwa wa nini. Hapo kila mtu atawekwa kulipa kadri na matendo yake. Ndio pale nani Ufunuo anakuambia kwenye kitabu cha Ufunuo 22:12 kule 11 pale anakuambia na watakatifu wazidi kuwa watakatifu, wachawi wakuwa wachawi, wa nini wa nini, yani kila mtu akuwe na bidii kwa kile ambacho anakifanya, kwa jua kila mtu atalipwa kama alivyofanya hapa chini ya jua. Kwa bro, tupambane. Tupambane, tumtafute Mungu. Mungu ndio maisha na Mungu ndiye kweli.
Yeah.
Watu wengine wanajipotosha kwa maneno eti mimi nakaa naimba vya dunia lakini namjua Mungu. Wanakuambia hivyo, namjua Mungu. Unaimba vya dunia, Biblia inakwambia mwajua ya kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Biblia inataka kufundisha nini? Hii dunia hivi nikija kuambia hii kava yangu unavyoiona, kava yangu hii, kava yangu chimbuko yake ni nini? Ni kiwanda cha hii kava ndio kuchimbuko.
Yeah.
Lakini mmiliki wa hii kava ni nani? Nani? Ni mimi.
Yeah.
Mwanadamu kama mwanadamu chimbuko yake aliyemuumba ni Mungu, lakini mmiliki wa mwanadamu ni shetani.
Yeah.
Kwa jua shetani alimiliki dunia na mwanadamu ni mavumbi, ni ardhi. Hii hapa inapatikana duniani tu ni hapa. Kwa hiyo huyu anamilikiwa na shetani.
Yeah.
Sasa roho yako wewe ndiye Mungu. Mungu alikuja kukomboa kile kilichopotea ambayo ile ni roho yako.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi ni wafu, wanatakiwa waokolewe tena, wapate kuwa wafufuke tena na wamjue Mungu na wamkubali mwana kondoo aliyekufa kwa ajili yetu, maana yuko Goligota anapigwa, anamwagika damu, ameachwa uchi, ametundikwa kwa ajili yetu tukombolewe. Kwa mali, utafuta mali, tafuta kila kitu. Wewe ukinunua ukipata kwa mabilioni leo, matrilioni, upate na mademu wote leo, upate na magari yote yote, upate na watu wote wa dunia yote, wa mashabiki wako. Leo leo umevipata vyote leo leo. Unavipata kama itakuwa ni alfajiri. Ikifika mida ya jioni Mungu anachukua uhai wako ambao uko ndani yako. Imagine wewe uko na maisha.
Hamna, sio kweli.
Je, vile ambavyo ulinunua wewe ndio havitagharamia kwa kukujengea nani? Kwa kukuvalika, kwa kugharamia nani kilio chako? Vitatumika kwa kugharamia kilio chako, na vitakavyotumika hivyo ukifa vinafanya nini vile vitu? Wanagawia wandu wale ambao kuvihangaikia tena, wanagawiwa kila mtu kila mtu kila mtu kila mtu. Wewe yako hivyo imeisha. Unakuwa wewe na muumba ambao ulikuwa ukimtumikia unaripoti nini?
Yeah.
Kwa hiyo tujue Mungu na tufanye kitu kwa kuripoti kwa Mungu bro. Mimi naogopa moto wa jehanamu, ndio kikubwa, ndio kitu ambacho nataka tuongee kweli. Mimi naogopa kinachonifanya mimi ning'ang'anie huko ni kuogopa moto wa jehanamu. Bora mbinguni niingie tu Nipate kibali cha kuingia mbinguni, lakini ile taji kama maana mbinguni kuna watu ambao wataingia na watapewa taji, maana kuna watakatifu ambao ni watakatifu lakini hawafanyi huduma. Ile huduma ndio itakuwa ni taji yetu, maana ile huduma ndio ile taji ndio unapewa kama medali, wanayofanana medali. Kuna watakatifu ambao wamejiokokea lakini wao hawafanyi huduma yoyote, wala wataingia mbingu lakini watapewa taji. Lakini mimi nalilia hata kwa hao ambao watapewa tu taji waingie niwe hemo kuliko ile moto wa milele na milele na milele na milele. Kwa hiyo ndio kitu kama na hicho, watu warudie toba, wamjue Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Waache kumjua Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani, anapatikana kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 4:4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, na yule Mungu ndio wachawi wanaomba, wafumu wanatumikisha yule yule, naye anaitwa Mungu. Kwa watu wanatishika eti na mimi nakana muamini Mungu, tutajua ni Mungu nani? Tunatakiwa tumjue kama ni Mungu nani. Wafumu wanatumikisha Mungu wa dunia hii, wachawi Mungu wa dunia hii. Vitu vya dunia vyote, watu waimbaji wote wa nini, watu wanatumikisha, wanafanya utukufu kwa Mungu wa dunia hii, lakini tujue chimbuko. Tukumbuke chimbuko kule ndio kuna makao yetu ya umilele.
Chimbuko.
Yeah.
Bwana Yesu, inakuwaje guys? Hapa ni Beyond Vision TV. Mtumishi ameongea mengi sana. Kwa by the way, yule ambaye hajapata wokovu wa Mungu basi afanye mpango, afanye toba, kwa sababu tunavyozidi kwenda mbele na dunia ndio inavyozidi kubadilika. Kwa hiyo tufanye toba. Mimi hapa nimesikia mengi sana, nimejifunza kitu kwa kutokana na mtumishi hapa. Ya, lakini fika pale Facebook pale, Instagram, Twitter, andika tu Mtumishi Majaliwa, anapatikana pale. Au sio?
Bro, mimi mitandao ya kijamii Mtandao wa kijamii ambao unapatikana ni YouTube channel. Tena kule naweka tu matukio yangu ya wokovu na vitu ambavyo nafuatilia kule ni vitu vya wokovu. Na pia mtandao mwingine ambao unapatikana ni mtandao wa WhatsApp. Lakini ukienda huko kwingine kwako TikTok wala wapi, Mtumishi Majaliwa hayupo. Mkiona wengine kule ni watumishi Majaliwa wengine tu wa dunia hii ambao wanataka wajipatie faida kwa kupitia tu mtumishi wa Mungu. Lakini mimi mtandao wa kijamii ambao unapatikana kwa hiyo ni mitandao haya miwili ambayo nimekuambia hapo. Yeah.
Amesema tu kwamba pale upande wa YouTube anapatikana kwa Mtumishi Majaliwa, ana account yake pale. Andika tu Mtumishi Majaliwa, fanya kusubscribe, kulike na kucomment, maana kazi kubwa sana. Kazi zake za injili zipo kule, matukio mengi sana za wokovu ziko pale. Ya, pia vile vile ana namba yake ya WhatsApp ndio anatumia. Kwenye upande wa YouTube ndio yupo, na upande wa Facebook na upande wa WhatsApp tu basi. Lakini mimi nipo kwenye upande wa YouTube vile vile napatikana kwa jina la Beyond Vision TV. Fanya kusubscribe, kulike na kucomment and share. Don't forget to subscribe guys. Nipo na Monster nyuma kamera, sio bana. Bye.